Assalamu alaikum mtazamaji wa Simamia TV, mimi ni Mwafrika, lakini leo tulikuwa katika msikiti hapa kama ilivyoada, na lengo kubwa ni kuonyesha hali halisi ambayo ipo kwa waumini wa Kiislamu, lakini vile vile kufanya ibada kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile kumwomba Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie Waislamu wote kuwa na amani. Lakini kwenye mwezi huu wa Shaban leo ikiwa ni tarehe 1 kuelekea mfungo wa mwezi wa Ramadhani, basi imamu leo amepata kutoa neno kwa Waislamu wote kuhusiana na kufunga, hususan wale ambao amewasa ambao hawakufunga hapo awali, labda Ramadhani iliyopita hawakupata nafasi ya kufunga, basi ni muda wao ambao wanaweza wakalipia vile vile, lakini kwa wengine wanaweza wakaanza kufunga sasa ili kujizoesha ama kuizoesha nafsi. Nyuma ya kamera yupo Uncle J, mimi ni Mwafrika.
Tunaukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kutokana na mafundisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa inapoingia Shaaban, basi akiwanasihi sana masahaba au wale madai waanze kufundisha yale yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani kabla mwezi wa Ramadhani wenyewe hujafanyaje, haujaingia. Kwa maana hiyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, rasmi tumezifungua darasa za mwezi mtukufu wa Ramadhani mfululizo. Tutakuwa tunaziangalia yale yanayotakikana kufanywa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kabla mwezi mwenyewe haujafanyaje, haujaingia, yale yaliyoharamishwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, isije ikawa imeshafikia halafu ndio inakuja mgonjwa anajilazimisha kula, anajilazimisha kufunga, kumbe maskini alikuwa amepewa ruhusa, au kapata maradhi tu madogo tu, kumbe maskini ya Mungu alikuwa na ruhusa ya kufanyaje, ya kufunga. Kwa hiyo tunakuja kukumbushana na huku tayari kashafanya makosa. Kwa hiyo ni vizuri yakaanzwa kabla ya ule muda mwenyewe hujafanyaje, haujaingia. Kwa miongoni mwayo ndugu zangu katika imani, mafundisho ni haya ya kulipa, lakini vile vile tutakuja tutaelezana yale ambayo yanayopaswa katika yale ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini kikupa kibarua kingine, ndugu yangu mtukufu Muislamu, tufanye maandalizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na maandalizi yenyewe si kushika silaha, si kushika mapanga, sio kushika mashoka kwa ajili ya vita, labda kwenda kupambana, au si ujiandae kwa ajili ya mapambo, kwa ajili ya nini? Hapana. Maandalizi yenyewe ndugu zangu watukufu wa Kiislamu ni kuandaa namna gani ya kuweza kuzipata fadhila zinazopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwayo ni kujiandaa na futari ya kuwafuturisha wale wasiojiweza. Fanya maandalizi. Kama una barasi yako unayoitumia, basi anza kuweka hata senti 100 kwa ajili ya kufanya kuzipata zile fadhila za kufuturisha, ndugu yangu mtukufu Muislamu. Kwa hiyo fanya maandalizi yaliokuwa mazuri ili mwezi huo unaokuja usiende hivi hivi, usiende bila kitu, usiende bila kupata chochote kile, ndugu yangu mtukufu Muislamu. Uwe na thawabu nyingi ambazo zitakazokusaidia katika maisha yako ya akhera au maisha mengine. Kwa tufanye maandalizi ndugu zangu katika imani, lakini kuzijenga afya zetu, wala tusianze kusingizia, kwa sababu kuna wengine ikishafika nyakati hizi na tayari imesharuhusiwa, isharuhusiwa man kana minkum maridan au ala safar fa min ayamin ukhra, ukiwa mgonjwa. Sasa kuna wengine wanachukulia kipengele hichi, wanaanza kusingizia vidonda vya tumbo. Tayari kuna wengine wameshaanza kwenda kwa madaktari na kupima pima maradhi maskini ya Mungu ambayo hata hayapo, ili mradi tu ikiwa unanificha mimi, kumbuka Mwenyezi Mungu aliyekuumba anajua hata sisimizi ambaye atakuwa kajificha ndani ya jiwe. Ikiwa utanificha mimi ukafanya kitu kwa ajili yangu mimi kwa kunihofia mimi, yupo aliyekuumba, yupo anayejua kula kwako, yupo anayejua kulala kwako, yupo anayejua kutembea kwako, anakuona wewe Muislamu, anakuona wewe mwanadamu. Kwa ukifanya kitu kwa kuhofia mwanadamu mwenzio, Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ile yauma tubila sarair fama lahu min quwwati wala nasir. Yauma tubila sarair, siku ambayo zitawekwa wazi siri, na siri zenyewe ndio zipi? Yale unayoyaficha katika vifundo, ndugu yangu mtukufu wa Muislamu. Wasingizia vidonda, unauma vidonda, kumbe maskini ya Mungu hauna vidonda. Wasingizia sijui mambo chungu nzima na kadha kadha, nauma, nina maradhi na kisukari, natakiwa bwana, nimepewa dawa na nikiacha kula nakufa. Utajua wewe mwenyewe na Mungu wako, ndugu Muislamu. Sisi kazi yetu ni kufikisha, na hatumlazimishi mtu kufuata yale anafanyaje tunayofikisha. Tunafikisha ni wewe, ima shakira wa ima kafura, ima umshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ima ufate au umkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ndugu Waislamu, tumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtii, Tekeleze amri zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kutekeleza, kwa sababu Mwenyezi Mungu mtukufu anatupenda sisi waja wake, japo sisi hatuna mapenzi makubwa kwa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kuthibitisha hilo, Mwenyezi Mungu mtukufu anatufumania katika maasi ya kumwasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Al-Ghafur Rahim anatusamehe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, licha ya kutukuta katika maasi, licha ya kumwasi sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ametuachia milango ya kutubu, kuomba istighfari kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuomba istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tumia nyakati hizi kwa wale wenye ugomvi, wenye malumbano, basi tumia nyakati hizi mwezi mtukufu wa Ramadhani unapokuja ukukute uko katika salama, nafsi yako iko vizuri, iko safi, hauna kinyongo na mwenzako, ndugu yangu mtukufu Muislamu, ili Ramadhani ikisha basi iwe iende tukiwa tuna thawabu nyingi zitakazotusaidia katika maisha ya akhera. Na ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ilikuwa ni kwa uchache kwa kuwakumbusha wale ambao hawajalipa madeni yao wanayodaiwa, basi wafanye hima kulipa madeni, wafanye hima kulipa madeni. Allah Subhanahu wa Ta'ala hana tamaa ya madeni yako, lakini madeni yako wewe ndio yatakayokusaidia, yaani kama vile unajitengenezea. Kwa hiyo ewe mama uliyekula katika mchana wa Ramadhani uliopita, basi fanya hima kama utakuwa uko katika sheria, fanya hima kulipa madeni unayodaiwa. Ni siku 2, anza kulipa. Ni siku 5, anza kulipa kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ewe baba, ewe kijana, kama ulikula katika mchana wa Ramadhani wa msimu uliopita, basi fanya hima kulipa madeni haya, ndugu yangu mtukufu Muislamu, ili tuweze kuepukana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini nasema ni kuepukana na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Itakapoonekana hukutekeleza hilo, basi utakuwa ni miongoni mwa wale walioasi, na miongoni mwa walioasi matokeo yake ni kuingizwa katika moto wa Jahannam. Fali'udhu billahi min dhalik. Kwa haya machache tuyafanyie kazi ili tuweze kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie miongoni mwa wenye kusikia na wenye kufuata amri zake. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wenye maradhi awaponye maradhi yao. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliokuwa safarini, basi Mwenyezi Mungu mtukufu awafikishe salama. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani na upendo, mshikamano katika nchi zetu na mataifa yote kwa ujumla. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri, atupe afya iliyokuwa njema, atupe pumzi zenye manufaa na atupe umri mrefu wenye manufaa. Lakini vile vile tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho kabisa atupe mwisho uliokuwa mwema, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kukata kwetu roho, tutakapokata roho zetu, kauli ya mwisho ya kuzungumza isiwe ni matusi, isiwe ni upuzi, basi iwe ni kauli ya la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Hiyo ndio kauli yetu ya mwisho. Ya Rabbi, tunakuomba utupe kauli ya kukushuhudia wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.